Tulisema vile vile ati wale watu maskini tutawasaidia. Wale wamama wajane ambaye wana watoto lakini hawana mabwana tutawasaidia. Tulisema vile vile maskini kabisa tuwapatia nguruwe 6. Si unajua haya? Na masomo itakuwa bure, sio? Tulijua pale sisi tutatoa pesa. Bwana Ruto alikuwa anatoa ahadi, ahadi na ahadi, ambayo ahadi ambayo ilikuwa haina maana yake. Ni kama kunyamba kwa punda. Hakuna chochote. Akisimama anasema tu uongo. Mliona yule makamu wake anasema ati Kenya ni kampuni. Ati kampuni, kampuni. Wengine wako na hisa kubwa, wengine wako na hisa kidogo. Wengine hawana hata chochote. Ati some have got more shares, others have got less shares, others have no shares. Sasa kama ni kampuni, wewe unafanya nini huku? Wewe mtu wa Luanda, ati wewe huna shares. Sasa wewe si wewe unatoa ushuru? Si wewe unatoa ushuru? Kila Mkenya anatoa ushuru. Mama akienda pale kwa duka akinunua sukari, ametoa ushuru. Akinunua chumvi, ametoa ushuru. Akinunua kibiriti, ametoa ushuru. Ukikunywa Coca-Cola, ametoa ushuru. Ukivuta sigara, ndani yake. Ukikunywa ile one for the road, hiyo ndani yake. Hiyo ni ushuru ambayo wanarogota kwenu hapa usiku na mchana, upende usifanye nini. Lakini ikifika wakati ya kuajiri watu, wanaajiri watu yao peke yao, kabila yao peke yao. Tumesema ya kwamba Kenya si mali ya Bwana William Ruto na Rigathi Gachagua. Tumesema Kenya wa Kenya, sivyo? Tumekubaliana. Tumekubaliana. Na mko tayari? Watu wa Luanda mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Watu wako tayari? Nione mikono tena, nione mikono tena. Asanteni sana. Mungu